Ni sababu kwamba inatoa fursa adimu kwa sasa hivi ndani ya Iran. Naomba nikufahamishe kwa ufupi. Nilisema njia pekee ya kuiumiza na kuidhuru Iran ni kutokea ndani ya Iran yenyewe kwa kutumia. Shalom, Bwana asifiwe, assalamu alaikum. Natumai wana Fuse wazima. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake tunazozijua na tusizozijua. Tunamuomba tusamehe mapungufu yetu na madhambi yetu tunayajua na tusiyoyajua, na ambao wana neema tunaomba Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Kwenye mitihani Mwenyezi Mungu aondolee na kuwafanyia wepesi. Siku mbili hizi nimepotea kidogo. Interview ya mwisho niliyoifanya nadhani niliwafahamisha na Fuse kwamba ninaumwa, na jana nimetoka hospitali, nimekutwa na blood infection. Kwa hiyo ameniandikia baadhi ya dawa, zingine natumia, zingine sizitumii kwa sababu napendelea zaidi kutumia tiba mbadala, unless nikose tiba mbadala ambayo inaendana na kinachotakiwa kutibiwa. So bado sija recover, ila tunajitahidi mdogo mdogo. Ninafanya brief ya swala la Iran. Of course maswali yamekuwa ni mengi, kwa hiyo hii ni brief kwa ufupi. Kwanza, sababu iliyotrigger maandamano Iran ni hali mbaya ya kiuchumi, na sababu yake ni kutokana na kurudishwa kwa vikwazo vya nuclear deal. Nadhani ambayo tunafuatilia ilikuwa triggered mwaka jana. So imepelekea hali mbaya ya kiuchumi. Kwa nini? Kwa sababu mamlaka pekee ambayo ina ruhusa ya kuweka vikwazo ni United Nations Security Council. Nje ya hapo hawana legitimacy yoyote ya kuwekea vikwazo. Kwa hiyo inapotoka kwenye United Nations Security Council inakuwa ina impact, japokuwa Urusi na China wamesema vikwazo hivyo sio sahihi, sio halali. Anyway, that's a story for another time. Kwa hiyo Iran imelazimika kureset sarafu yake na thamani yake imeporomoka, imepelekea mfumuko wa bei. Kwa hiyo imepelekea raia kufanya maandamano, na hii imetoa fursa kwa Mossad na CIA kuchochea maandamano haya. Netanyahu amesema ana support wa Iran, na huo ndo msimamo wa taifa la blue. Na hata ukiangalia wanachokipost utakuta bendera wanayoipost ya Iran, wanaposema kwamba wana support Iran, wana support wa Iran, hawapost bendera ya sasa hivi ya Iran, bali wanapost bendera ya kipindi kile cha Shah ambacho ina simba, ambayo kwenye vita vya siku 12 waliita Operation Rising Lion, ambayo chini ya uongozi wa Shah, Israeli na Marekani na Iran walikuwa ni wana sana, washikaji sana, kiasi kwamba bezi kubwa ya intelijensia ya Marekani ilikuwa iko Iran, inayohusiana na Middle East na Asia kote ilikuwa ni Iran. Kwa hiyo utakuja kuona ilikuwa ina umuhimu kiasi gani. Anayepigiwa chapuo kuwa kiongozi mpya iwapo Iran itafanikiwa kuangushwa ni Mzayuni mjukuu wa Shah. Huyu hapa akibusu ukuta wa Waroma. Sijakosea niliposema ukuta wa Waroma, ambao wengi wameaminishwa kwamba ndo the West Wall or the Western Wall. Huu ukuta hauhusiani kabisa na mabaki ya hekalu la pili, bali ni baki la jengo la kambi ya Kiroma lililokuwa linaitwa Antonia. Anyway, hii ni mada ya siku nyingine. Kwa hiyo hapa unamuona huyu hapa ndo anayepigiwa chapuo anachokifanya. Nilishaongelea round 2 ya vita hivi na kwamba lazima vitokee. Nikaongelea Azerbaijan atahusika na atakuwa na sehemu ya muhimu sana, na ndo forward operating base ya covert ops nyingi zinazofanyika dhidi ya Iran.
Nikaongelea hatari kubwa kwa Iran sio vita vya kutoka nje directly. Hii imethibitika kwenye 12 Days War. Taifa la Blue lilikula kichapo, wakaomba po, hawakutegemea ule mziki kutoka kwa Iran. Na hii haimaanishi kwamba Wairan hawakukumbwa na madhara au na wao hawakuchapika au hawakuathirika. Waliathirika tena siku tatu za mwanzo, madhara ndio yalikuwa makubwa zaidi katika vita vyote. Lakini kadri siku zilivyokuwa zinaenda, wali bounce back na kuwa mwiba na kusababisha madhara makubwa sana kwa taifa la Blue. Swali linakuja, kwa nini siku za mwanzo waliumizwa sana na kwa nini nimesema hii ndo fursa kubwa kwa taifa la Blue kuishambulia Iran? By the way, Mwana Fuse, support yako kwa channel yetu ya Fuse ndo inayotuwezesha. Show love, namba hii hapo. Ukiwa ndani ya nchi, ukiwa nje ya nchi, one love. Sasa sababu nilisema kinachoendelea sasa hivi Iran ndo kinatoa fursa kubwa kwa taifa la Blue kuishambulia Iran ni sababu kwamba inatoa fursa adimu kwa sasa hivi ndani ya Iran. Naomba nikufahamishe kwa ufupi. Nilisema njia pekee ya kuiumiza na kuidhuru Iran ni kutokea ndani ya Iran yenyewe kwa kutumia wahaini, wasaliti, double agents na sabotage. Kwenye 12 Days War, siku za mwanzo taifa la Blue lilifanikiwa kwa sababu agents wao walifanya sabotage ya air defense system, yani walivuruga na kuharibu mifumo ya ulinzi ya Iran na kuharibu miundombinu mingine ndani ya Iran kwa kutumia magari yenye drones na kutumia sabotage missions za kupandikiza mabomu katika sehemu nyeti. Iran iliweza kurudi kwenye mchezo baada ya raia wake wakishirikiana of course na vyombo vya ulinzi kutengeneza network ya ulinzi shirikishi na kuneutralize haya mashambulio ya kisabotage. Ndipo Iran ikaweza kuswitch na kurudi kwenye mchezo na kuswitch into offensive gear. Na hii hata nilisema kwa taifa langu la Tanzania, ili kuzuia madhara ambayo tuliyaona tarehe 29 ya watu ambao walienda kuharibu miundombinu na kuchoma miundombinu na kuharibu maduka ya watu na miundombinu mingine ya taifa la Tanzania. Kuna watu ukisema hivyo wanadhani uko dhidi ya waandamanaji. Kuandamana nishasema ni haki ya raia as long as mtu anafuata utaratibu na unakuwa ni waandamanaji wa amani. Lakini kuchoma vitu, kuathiri vitu, kuharibu biashara za watu, mauaji, hivi ni vitu havikubaliki. Kwa hiyo inatakiwa Tanzania iactivate mfumo na network imara ya ulinzi shirikishi. So hichi ndo kilichookoa Iran katika vita vya 12 Days War, ikawaruhusu sasa kuswitch from defensive to offensive. Wakaweza kuneutralize sabotage na kukamata wahaini na agents wa nje, then ikawapa sasa fursa wao kusababisha madhara waliosababisha kwenye upande wa pili. Na moja ya watu wenye kusababisha madhara makubwa sana ndani ya Iran ni wakimbizi wa Kiafghanistani na Waazeri wa Azerbaijan. Kwa sababu gani? Wakimbizi wa Afghanistan wanakuwa recruited kirahisi kwa sababu hawapewi fursa kama anazopewa wa Iran. Wamepewa uhifadhi, lakini faida zingine ambazo wanazipata raia wa Iran wao hawazipati. Kwa hiyo hali yao inakuwa sio nzuri sana. Kwa hiyo ni rahisi kumshawishi kwa kutumia fedha, kutokana na hali yao ni ngumu, wanahitaji hizo. Kwa hiyo hawa wanasababisha madhara makubwa sana ndani ya Iran. Sasa basi, kwa maandamano na vurugu zilizotokea sasa hivi, inatoa best cover kufanya mission za sabotage, kusambaza silaha ndani ya Iran, kupandikiza mabomu na movement ya agents and operations.
Sijui unanielewa kwamba wakati hizi vurugu zinaendelea, wazee wa kazi wanakuwa wanafanya kazi zao na inakuwa ni ngumu kuwa detect. Na hii hali inaifanya Iran kuwa very vulnerable kwa sabotage. Na vita vitakapotokea, ambavyo naamini vitatokea soon, lini sijui, kwa sababu kuna a lot of dynamics ambazo huwa zinapelekea vitu. Hata vita vilivyotokea vya siku 12, original plan ilitakiwa vipiganwe mwezi wa 3, lakini kutokana na dynamics ndio ikabidi visogee mpaka mwezi ambao ulipiganwa, ambao ni takriban miezi mitatu minne baadaye. So huwa kuna dynamics ambazo ndo zina dictate operation ifanyike au isifanyike au isubirishwe au iwe cancelled. Kwa hiyo sasa hivi Iran wako very vulnerable from sabotage. Kwa hiyo taifa la Blue CIA na washirika wake wanahitaji sana kuimaliza au kuidhoofisha Iran ASAP, as soon as possible. Maana Iran anazalisha ballistic missiles balaa, anazalisha makombora at full capacity. Na tunajua taifa la Blue hana uwezo wa kudefend against them in an effective way. Yaani taifa la Blue halina uwezo wa kuzuia yale makombora katika njia ambayo inazuia madhara. Atazuia machache, lakini mengine yatapenya na atasababisha madhara, na gharama yake inakuwa very expensive, kama vile ambavyo tulishachambua gharama ya interceptor missile moja, either ya THAAD, R1, R2, R3, David Sling. Unaweza ukaniandikia hapo chini. Patriot missile interceptor zake tunajua kwamba ni gharama kiasi gani na zinachukua muda gani kuzalisha. Lakini pia kwa hiyo kwa taifa la Blue ni gharama kubwa sana kupambana dhidi ya hizi ballistic missiles. Lakini pia Iran amejiimarisha zaidi kuliko alivyokuwa kabla ya 12 Days War kiulinzi, yani upande wa defensive system. Kwa hiyo capability yake ya kujidefend imeboreka zaidi. So kadri muda unavyozidi kwenda anazidi kuimarika, japo vikwazo vinamminya. Na kadri anavyozidi kuimarika inamaanisha kwamba inakuwa ngumu zaidi kumshambulia au kumdhoofisha. Nini tutegemee? Sasa hivi wanafanya jaribio ambalo sio la gharama sana, ambalo ni kufanya mapinduzi kwa kutumia maandamano, ambalo sidhani kama litafanikiwa. Watu watakufa, ila sidhani kama litafanikiwa, kwa sababu lile ni taifa ambalo linaongozwa kiimani. Kwa hiyo wale wa askari, mapolisi na nani ni watu ambao wana viapo vya kiitikadi, vya kiimani. Kwa hiyo ni ngumu sana usaliti kutokea kwa urahisi. Kwa hiyo damu itamwagika, lakini sidhani kama maandamano yatafanikiwa kuiangusha lile taifa, unless kama kuna dynamics zingine ambazo mimi sizifahamu. Plan B au stage 2 ni intervention ya Marekani pamoja na taifa la Blue. Tushamsikia Trump akisema kwenye mtandao wake wa Truth, anasema kama Wairani wataua waandamanaji wanaoandamana kwa amani, ambayo ndo utamaduni wao, basi Marekani itakuja kuwatetea hao waandamanaji. Tumeshajiandaa, tuko tayari kuja. Na just in case wewe ni mtu ambaye unaamini haya na unasikiliza haya, kuna upande wa pili. Thomas Massie anasema Trump's threat isn't really about freedom of speech in Iran. It's about the dollar, oil and Israel. Huyu jamani ni US representative. Kwa hiyo sio mtu tu ili mradi kaongea hayo. Hivi vita lazima vipiganwe, vina dynamics nyingi sana. Kuna upande wa nchi za Kiarabu ambazo sijaongelea. Tunafahamu Iran na Saudia wanavyoshirikiana ndani ya Yemen. Tunafahamu hali ilivyo kati ya Yemen na UAE. Kuna vitu vingi, kuna dynamics nyingi sana. Tuzingatie upande wa Azerbaijan, tuzingatie vikundi vya ndani ya Iran, Tuzingatie taifa la bluu na Marekani, ila tuone China na Urusi watasimamaje. So far, yani ndani ya masaa 24, na kumekuwa kuna zingine ndani ya masaa 24 tu, ndege kubwa 4 za Ilyushin za Kirusi zimetua ndani ya Iran. Haijawahi kutokea ndege nyingi ndani ya muda mfupi zaidi kutoka Urusi kwenda Iran kutua. Mimi naomba niishie hapa. Kama nilivyosema naumwa, inshallah nikipata wepesi nitakuwa natoa updates. Na hii swala la dola, naomba mniambie ni taifa gani la Afrika ambalo limeswitch kutoka kutumia dola kutumia yuan. Alafu angalia ni vitu gani ambavyo vinakuja kutokea. Shasema superpower ya Marekani ni dola. Kishagusa tu dola, tegemee vita vikubwa sana. Leo tukutaneni TikTok saa 1 mpaka saa 3, ambapo tutakuwa tunaulizana maswali, tutakuwa tunapitia vitu tofauti tofauti. Kuna updates ya Marekani imeanza kushambulia Venezuela na mengine. Kwa hiyo tukutaneni TikTok saa 1 mpaka saa 3, TikTok live, natumia DJ Sma 255. Anyway, nini maoni yako? Tukutane kwenye comment section. Show your love kwa Fuse. One love. Kama umependa unachokisikia, unaweza ukashare na mwenzio na yeye azidi kufaidika. Lakini kama ndo mara ya kwanza unamfollow DJ Sma 255, bonyeza subscribe hapo, alafu jiunge kwenye WhatsApp channel ili uwe unapata taarifa zote za link zote za makala ya DJ Sma yanapokuwa anatoka. Ila vile vile show your love, show your support ili Fuse izidi kufanya makala mengine, tuzidi kuelimishana, gharama ni nyingi, tuzidi kuboresha Fuse. Nachoweza kusema is one love. Namba hii hapo. Mwana Fuse, kuwa wa mwanzo kupata makala zote za DJ Sma zinapotoka. Ni rahisi, link zote za makala hutumwa kwenye WhatsApp channel ya DJ Sma 255. Subscribe upate makala yote yanapotoka. Njia ya kwanza ni kuscan hii QR code. Tumia kamera yako kuscan hii QR code. Itakupeleka kwenye WhatsApp channel, alafu bonyeza subscribe. Au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda kwenye hii namba. Andika message niunge kwenye channel, utapokea ujumbe wenye link. Bonyeza hiyo linki, itakupeleka kwenye channel, bonyeza subscribe. Utakuwa unapata makala yote ya DJ Sma za zamani na mpya kila zinapotoka. Vile vile DJ Sma nipo TikTok, nipo Twitter au X, Threads, kote natumia DJ Sma 255. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, one love.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.